Wacho ni mondo dar jo-Yahudi duto
Wakarudi mahali pale, lakini hapo waliingia wakiwa na shida, kwa sababu mali zao zote ziliharibiwa, vitu vyao vyote vilikuwa vimeharibiwa, hiyo nchi ilikuwa imebaki ukiwa.
mondo gidog kanyo. To kanyo ne gidonjo ka gin kod chandruok. Nikech mwandugi duto nosekethi. Gikgi duto nosekethi. Pinyno nodong' piny motwo.
Sasa walipofika mahali pale, Biblia inasema walipitia changamoto mengi.
To kane gichopo kanyo, Ndiko wacho ni ne gikadhe matek.
Kisha Nehemia akasikia habari yao.
Eka Nehemia nowinjo wach.
Biblia inasema ya kwamba kuna wale waliletea Nehemia habari
Ndiko wacho ni kane wach ochopo negi,
alipokutana na wengine kutoka huko kwao, kwa sababu Nehemia alikuwa mtumwa, hakuna vile angeweza kutoka, lakini akakutana na mwingine, akauliza habari ya kwao nyumbani, wakaletewa habari, akaambiwa ya kwamba hao watu wako na shida pale, wanapitia matatizo mengi.
to kane giromo goganda moko koa e pinygi, nikech Nehemia ne en misumba, ne onge kaka nonyalo wuok. To norado kod jomoko, to penjo gi wach maber dala, to kelnegi wach, onyise niya, jogi chandre ahinya, gikadhe chandruok mathoth.
Nehemia alilia, akaomba Mungu, akasema, Bwana, kama nimepata kibali machoni pako, nataka unitie nguvu, nami naomba nipate kibali machoni pa mfalme huyu,
Nehemia noywak, olamo Nyasaye, owacho ni Nyasaye, ka dibed ni iseyie koda e adwa ni mondo imeda teko, adwa ni mondo oyie koda e nyim ruoth,
anipe ruhusa ili nikuje nijenge kwetu nyumbani, kwa sababu watu wangu wanaumia.
mondo oyiena adog ager dalawa, nikech jogwa hinya.
Alisikia kwamba kuta ya Yerusalemu ilibomolewa,
To nowinjo kiwacho ni ogonga Jerusalem nomukore, noyudo lit ahinya.
alipata uzito zaidi. Alikasema ya kwamba mimi nitarudi pale na nijenge ukuta tena, ili watu wangu wakae kwa vizuri, watu wangu hawataangamia, watu wangu hawatateseka.
Nowacho nabiro dok kacha mondo ager kor ot kendo, mondo joga odag kama joga ok biro chandre, joga ok biro chandre kendo.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe hauna wasiwasi na habari za kwenu.
Bwana wach ni Nyasaye, kik ibed kod kiawa e dalau.
Wewe kusikia kwenu watu wanahangaika, hata wewe huwezi ukatabasamu nyumbani.
Chini emiwinjo kaka ji chandore, be dibed kiramo dalau.
Nataka nikuambie, wakati uko mbele za Mungu lazima utabasamu habari za kwenu.
Adwa nawach ni ka in e Nyasaye, nyaka irangie dalau
Ni shida gani watu wa kwenu wanapitia?
kaka jodalau chandore.
Ama wewe ukikuwa tena wewe umerelax tu, hawezi sikia habari za kwenu, hatutaki kujua habari za kwenu.
Kik ibed kanyo kibet abeta. Isewinjo wach mar dalau, idwa winjo wach dalau.
Mandugu zako ni walevi na wewe umekaa umerelax tu, hawezi ukasimama mbele za Mungu na utume ujumbe
Oweteu gin in ibet abeta maber, ok inyal chung' e nyim Nyasaye